Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd. Qala sallallahu alayhi wa sallama, siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye hadana ila alkhair wa abadana ani sharri. Sasa huyu ni mtume ambaye twatakiwa tumswalie sana na twatakiwa tumpende, kwa sababu bila ya yeye kuwa ni asbabu, basi mimi na wewe muda huu ingekuwa hatupo hapa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo sababu ya sisi kuvaa kanzu muda huu tukakaa katika majilisi kama haya, na tumevaa kanzu kwa kuona kanzu ndiyo vazi la heshima. Lau kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi muda huu tungekuwa tumelala kila mmoja, kwa sababu kitanda akipenda, na ule usiku vile kuamka, waambiwa ile alfajiri kuamka pia waona uzito namna ule usingizi ulivyokuwa mtamu. Lakini mpaka tukaamka, sababu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kama si Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, sisi leo hii tusingekuwa twaijua dini. Twaijua dini kiasi kile ambacho tunakijua, sababu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lau kama si Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tusingejua kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Twafahamu mengi kwamba hili ni baya na hili ni zuri ni kwa sababu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tumpende sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuna haki ya kumpenda katika kila idara, kila idara tuna haki ya kumpenda. Kwa sababu gani? Hadana ila alkhair, ametuongoza sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye kheri, alafu wa abadana ani sharri, akatuweka mbali na nini? Ovu. Mtu walifanya wakati mwingine, lakini wajua kwamba hili ni ovu.
Maana yake ni nini? Ulishafundishwa. Lakini ukifanya hili, hili ni jema hili. Mtume sasa ndiyo alikufundisha. Itikadi iliyokopo sahihi, hakuna aliyefundisha zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad hakumpa Mwenyezi Mungu sehemu, ndiyo aliyetufundisha. Hiyo ni jambo la kheri, na sisi tunapaswa kufanya jambo la kumtakasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sehemu. Sisi tutoka tufanye tanzihi, sawa, tufanye tanzihi anil jihati wal makan, tulete matakasho kumepusha Mwenyezi Mungu na sehemu na upande. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atuambia suala zima la kufunga funga ya siku ya Arafa, ambayo leo wengine ni mwezi 7, wengine ni mwezi 8. Tuko pamoja? Yote Mtume Muhammad hakufanya khiana, atupa ubora kwamba mtu atakayefunga basi atasamehewa dhambi zilizopita, yani za mwaka uliopita, na atasamehewa dhambi za mwaka huu ambao unakuja mbele yake. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndo anatufundisha sisi misimamo. E bwana, hapa kuwa na misimamo huu, hapa kuwa na msimamo huu. Jitahidi kuwa na msimamo katika kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe jambo hili wasema ni haramu, alafu baadaye walifanya. Mwanzo walikuwa kwa imba ni haramu watu kuleta dhikri baada ya swala, na watu wakatolea ushahidi kukuchukulia aya ya Mwenyezi Mungu, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh. Sasa wewe ambaye itakuwa wakaa pale baada ya swala waleta dhikri, waambie umefanya jambo la haramu, hurafi wewe. Nini kinachotokea? Utatengwa wewe, mtu wa bid'a, ghurafi. Watu wakasababisha familia kwa familia zikawa hazipatani. Salafi wa hovyo hovyo hawa wakafanya fanya mambo hayo. Sasa leo hii wao wanayafanya, maliza swala wao ndo wanaleta zile nyiradi dhikri na nini, hata kama wenyewe wasema kila mmoja afanye kivyake vyake. Mara wakati mwingine wasema dhikri kwa sauti haifai, wanaenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hadithi zilizokuwa sahihi katika Bukhari na katika Muslim zasema ilikuwa ni kawaida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kunyanyua sauti kwa kuleta dhikri baada ya swala. Wao hawa wenye Mungu wao, salafi wa hovyo hovyo hawa, na wenye mtume wao ambaye mtume huyo ni tofauti na mafundisho aliyofundisha wao. Mtume wao si ni Muhammad bin Abdul Wahhab huko, wao mtume wao si ni Albani huko. Wakaja na mafundisho mapya kwamba dhikri ukinyanyua sauti ni haramu, wewe ni ghurafi, wewe ni kafiri, wewe mshirikina, hujui dini wewe. Ndivyo walivyotufanyia. Wanasahau kusoma Qur'ani ni dhikri. Pale angalia wanavyopiga makelele kwa kusoma Qur'ani. Sasa wakataa dhikri gani ya sauti wewe? Kwa nini usisome kimya kimya tu? Kimya kimya kwenye moyo wako hiyo Qur'ani.
Na hata kufundishana mngefundishana kimya kimya kwenye mioyo yenu. Sasa zile utajua hawa jamaa hawa wana akili mbovu, akili zao haziko salama. Na narudia tena kusema wallahi wa billahi wa tallahi, nitazidi kufuata maneno ya shekhe wangu. Yoyote atakayejiunga katika grupu la usalafi wa hovyo hovyo, basi akili zake haziwi salama, yaani zitachanguka tu, kwa sababu kuna mambo anashindwa kutafakari mambo kama haya, yaani haziwezi kuwa salama hizi akili. Jamani, wakatuambia ilikuwa ikianguka swala ya Idi hapa, ikiangukia katika siku ya Ijumaa, wakawa wanatupigia kelele, ni haramu kuswali swala ya Idi asubuhi alafu mchana paka swaliwe Ijumaa. Sasa sisi alikuwa twaswali misikitini mwetu, maghurafi nyinyi, makafiri nyinyi, hamjui dini nyinyi, wazembe wakubwa nyinyi, ahlul bid'a. Imekwenda wao sasa hivi waswali, na twazidi kuwaambia kesho kutwa mswali. Kishamaliza kuswali hiyo swala yenu ya Idi hiyo ya kuigaiga, hiyo swala yenu ya Idi ya kufuata mkumbo hiyo ambao mnawafuata wala wenyewe hawataki kufuatwa, mwatayarizwa kutwa huko, hatutaki kufuatwa, yeye hatutaki kufuatwa. Shikeni bwana, fuateni hiyo miji yenu wenyewe, wote wawaambia hivyo huko, lakini nyinyi mwalazimisha kuwafuata. Maana hawa kazi yao ni kulazimisha kuwafuata. Sasa watu walikuwa tukiswali swala ya Idi, alafu tukiswali swala ya Ijumaa tayari tuambiwa hatuna dini, maghurafi, makafiri, hatujui kusoma sisi, kutupigia kelele huko katika mji. Leo hii wao wanaiswali ile swala ya Idi, alafu wanaswali swala ya nini? Ya Ijumaa. Alafu hawatuambii yale makelele kule nyuma alikuwa wakitupigia yale ni ya vipi? Na hapa je, kaja mtume mpya? Hapo hawa hawasemi, hao hawasemi, yani wamekaa kimya, maana wametahayari sasa. Na twazidi kuwaambia mkiswali swala ya Idi lazima uswali na swala ya Ijumaa. Wewe hapa hapa mjini, wewe swala ya Ijumaa haichukuliwi udhuru kwa kuswali swala ya Idi asubuhi. Swala ya Idi ni sunna, swala ya Ijumaa ni faradhi, tena ni faradhi adhim, sio faradhi ya kimchezo mchezo, ni faradhi adhim bwana. Haiwezekaniki sunna eti ikajaziba mahala pa faradhi, kwamba wewe waswali swala ya dhuhuri hapo si faradhi, kurukuu si faradhi, umeacha kurukuu labda, sawa, bahati mbaya yani umesahau kurukuu ile mwisho kule, ukasema eti ngoja nilete sijidati nini, sijidati sawi. Haifai, swala una. Kwa nini? Sijidati sawi ni sunna, haiwezi ikaunga pale mahala pa faradhi. Nyinyi masalafi ya ovyo ovyo, mna akili nyinyi? Mbona kana kama akili zenu zimewapitia kushoto? Ye nyinyi mko huku, akili ziko pengine huko. Kwa sababu hii swala ya faradhi mtu kaacha kurukuu. Kama kaacha kurukuu swala ya faradhi, uweze kwamba ashafika katika rakaa ya nne sasa kule kashaka tahiyatu, alafu wetu kule mwisho aleta sijda sawi, eti aunge pale alipopawacha, ambapo hapo alipopawacha ni mahala pa faradhi. Swala hiyo haipo, hiyo ni batili. Kwa nini ni batili na katika leta sijda sawi? Kwa sababu sijda sawi ni sunna. Pale alipopawacha pale ni pa faradhi, patakiwa patekelezwe tu, yani atafute namna ya kurukuu. Sawa. Sasa kama huku kwenye swala ni hivyo, swala tu ya dhuhuri, iweje kwamba wewe ukishaswali swala yako ya asubuhi Ambayo ni ya Idi, ambayo Idi ni sunna, waweza usiswali pia upati dhambi, hata usiposwali upati dhambi. Hii swala ya Idi usiposwali upati dhambi, ukisema waswali nyumbani kwako hupati dhambi, hata kama uswali peke yako wapewa thawabu, yafaa. Hii swala ya Idi. Ukisema waswali na mke wako nyumbani kwako yafaa. Swala ya Ijumaa utaswali nyumbani kwako wewe? Ushai kujiuliza kama swala ya Ijumaa waweza ukaswali nyumbani kwako? Swala ya Ijumaa watakiwa ukaswali huko katika sehemu ambazo ndio fiqhi imeelekeza huko. Sasa swala ya Ijumaa ni faradhi, na ndio maana ina viwango maalum, haitimii mpaka ifike idadi fulani. Imekosekanika, unakaidi sehemu fulani, unakaidi kwa dhehebu fulani mpaka watu 12 inapita hiyo. Tuko pamoja? Lakini swala ya Idi hata mtu mmoja aweza akaswali yeye na mke wake tu, au akaswali peke. Alafu hii ni sunna. Sasa wakatupigia kelele we, leo wamerudi kule kule, sasa wanaiswali swala hili kwa tahayuri zao, namna walivyotahayari ya masalafi ya ovyo ovyo. Haya, wengine wenda, oh, siasa ni haramu, haifai, siasa ni haramu. Alafu baadaye azunguruka mlango wa nyuma. Sasa azunguruka mlango wa nyuma, apigia debe mtu. Wewe bwana, hivyo unavyompigia debe huyo mtu, sasa si ndio wafanya siasa hapo? Uhalali umekuja halalishwa lini toka ulipoutangaza kuwa ni haramu?
Siasa kusimama juu ya majukwaa. Wala pia siasa kusimama juu ya majukwaa.
Wanavyojua siasa ni kusimama juu ya majukwaa, labda hivyo kama itakuwa wanafahamu hivyo. Sasa lakini wapo. Alafu ajabu wanachonishangaza mimi ni mashehe watembea na mtu mkononi. Sitaki kuingilia kwa huyo wao wanaogombania hao. Hao watajuana wao wenyewe huko. Hapa mbele hapo, huu mwezi wa sita huu mwezi wa sita pa tarehe za mbele hapa pana ugomvi wa ugombea madiwani hapa. Katika huu mji wetu wa Pongwe, ni Tanzania nzima. Huu mwezi wa sita huu kuna ugombeaji wa madiwani hapa. Sawa? Wa ndani, yani ule uchaguzi wa ndani. Ule uchaguzi wa ndani kwa siasa zetu za safari hii ndio mgumu ule kushinda wa nje huu. Sawa? Ule wa ndani ule wenyewe kwa wenyewe ule ni mgumu kuliko. Watu wahonga huko. Tuko pamoja? Sasa mimi sitaki kuingilia kwa hao wanaogombania, si wako wangapi, sijui ni nani huko, mimi watajuana wao wenyewe huko. Na sina ugomvi nao. Mimi ugomvi wangu ni hawa mashehe hawa salafi wa ovyo ovyo hawa. Ndipo ninapataka mimi hapo. Lakini kama itakuwa wanalifanya hilo jambo huko, mimi nitasema bwana, wewe unafanyiwa bwana, kaza buti bwana, kaza buti, kaza buti bwana, ili uweze kupita. Lakini ugomvi wangu mimi ni hawa mashehe hawa wanajitia salafi na kupigia watu makelele kwamba hii ni haramu, kwamba wao ndio wako sahihi. Mbona sasa mwamshika mtu? Na siasa kwenu nyinyi ni haramu, lakini watembea na mtu mfukoni kwamba bwana hivi na hivi, hivi na hivi. Iweje? Imehalalishwa lini? Mbona kuharamishwa mwatuambia, kuhalalishwa mbona hamtuambii? Sasa huu ni udhabidhabina huu. Huu ni udhabidhabina. Na tukizungumza hapa hizi habari zao sisi, yani sitaki kusema kwamba hapa msikitini tuwazungumzia siasa. Mimi nitakuwepo na haki tu pale bwana. Ustadhi, waweza ukatuambilizia kwamba watu wajitokeze kwenda kupiga kura kwa sababu ni jambo lako wewe la msingi. Wewe unataka maendeleo hapa, ni jambo lako la msingi. Nitakwambia jamani, jitokezeni mwende mkapige kura, nikipewa hizo taarifa. Malitoka ule mzembe huyu Jamada siku moja asema huyu atangaza si msikitini. Ndiyo. Kwanza sifanyi ila ujue, sikufanya ila kwamba nilipewa taarifa kwamba twaomba utufanyie hivi, naomba pia hilo ulifahamu.
Sasa mimi tukirudi hapa, ugomvi wangu mimi haupo kwa hawa wanaogombania hawa. Mimi jambo langu ni hawa, kuna watu humu wapiga debe. Yaani kuna wapigaji debe, ndio ugomvi wangu mimi uko hapo. Kwa hao wengine hao mimi nawasapoti wote, watajuana wao wenyewe huko. Yaani mimi nawasapoti wote, kila mmoja anamwambia leo ushinde, na yule bwana kuombea Mungu ufanyeje? Ushinde. Na akijitokeza mwingine pia nakuombea Mungu ushinde. Kila mmoja anamwambia bwana, wewe bwana Mungu akujalie ufanyeje? Ushinde. Mimi ugomvi wangu huko huko, utajuana wenyewe huko. Kwa sababu wewe unachokigombania, wagombania sasa labda kwa ajili kwamba utuletee maendeleo kweli, hatujui. Sawa. Haya. Sasa hawa mashehe hao, kuna watu humu, mtu mashehe na wengine wana kadi za CCM, alafu twajua wana vikao. Sio kama tufahamu, twajua watu wana vikao. Hivyo vikao sio vyazungumzia dini, vyazungumzia nini? Hii siasa ambayo tayari tumeambiwa ni nini? Ni haramu. Na sio kama wameshiriki hapa tu, wameshiriki kwenye ile mambo ya wenye viti, wameshiriki, na sio kama ni mwaka huu tu au mwaka jana tu, hata katika ile miaka ya nyuma 2019 walishiriki, 2020 ndio usiseme. Wengine wakatoa ahadi kwamba mimi ukipita wewe nitamwaga vinyesi mwanzo wa transformer mpaka wapi huko. Watu wakatoa ahadi hiyo. Wewe si mtu wa dini bwana, na wewe kuwasema ni haramu. Alafu mbona unataka ututie mashaka hilo hicho kinyesi hicho utakachokimwaga wewe mwanzo wa transformer mpaka relini huko? Wewe ni mtu wa vipi? Umefanywa nini mpaka umwage kinyesi hicho? Maana unataka ututie mashaka sasa. Maana hata yule tembo hayuko hivyo. Sasa wewe ni umefanywaje wewe? Sasa huku usemi ni haramu. Sasa mtu atamtuambie vile mnavyoharamisha, alafu bado kuna wakati mwingine vile mkija kuhalalisha, mtuambie bwana yeye jamani, kwa sasa limekuwa ni halali. Tu pamoja hapo eh? Ile bwana kwa sasa hili limekuwa ni halali. Mimi ugomvi wangu hauko kwa wale wanagombania. Mimi siko nao wale. Na wale wasije wakanielewa vibaya. Mimi hii ni operation ambayo nawataka hawa wapigaji debe hao ambao ni mashehe kabisa hao. Na inavyokwenda huko mbele tutakuja kuwataja majina. Yaani wanavyokwenda wakiendelea na prosesi zao tutakuja kuwataja majina kwamba fulani wafanya jambo fulani, fulani umehonga sehemu fulani, fulani umetoa rushwa sehemu fulani. Vyote hivyo sikuelewa. Sasa kama hivyo havifai, hebu jiepusheni. Na bado naendelea kusema hapa, wasafari wamejiandikisha ile kupiga kura ile, wamejiandikisha wengi tu hapo hapo katika markaza, wengi tu wamejiandikisha. Ni mpango maalum. Kuna jambo lao hilo wanalolikimbizia likitimia, utaambiwa kura za watoto wataenda piga kura. Nikizungumza waweza kuona kama masahara, lakini utakuja yaona tu. Kwa sasa waweza usinielewe, lakini yashike haya maneno kama vile nilivyokuambia, shika bwana. Ramadhani ya mwakani hawa wataanza kufunga tarehe 18 mwezi wa pili, na siku yao ya Idi itakuja kuwa tarehe 20 mwezi wa tatu. Alafu sikukuu yao ya mfunguo tatu itakuwa tarehe 27 mwezi wa tano mwakani. Yashike hayo maneno, sawa? Waweza usinielewe kwa sasa, lakini ikifika utanielewa. Kama hapa hii ya mwaka huu wengine wameanza kunielewa kwa sababu nilitoa ahadi mwaka jana kwamba hawa wataswali Idi tarehe 30, hawa wataswali Idi ya mfunguo tatu tarehe 6 mwezi wa 6. Kwa sababu gani? Wana mipangilio yao wenyewe wanaoipanga. Sasa sisi tunachosemea ni kwamba kama jambo hili ni haramu, msitutatize liwe ni haramu. Acheni kutumia pesa zenu ili kumbandika yule mnayemtaka kwa kutumia pesa zenu. Yaani huku ni haramu, lakini mwadiriki na kutoa pesa ili mradi yule mnemtaka apite. Na twajua yani safari hii kura zitaenda pigwa, labda lile jambo lao lifeli, Lakini kama litafaulu wataenda piga kura. Alafu watakaa kimya, hawatasema kwamba jambo hili limekuwa halali toka lini, na wao kwao ni haramu jambo hilo. Sasa sivyo. Sasa twaweza tukaja kuja kuwataja huko mbele kwamba jambo wewe wafanya jambo fulani, fulani kahusika na jambo hili, na nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio viongozi wa salafi hovyo hovyo hapa kwetu Pongwe. Mbona mwafanya mambo hayo? Na nyinyi ndio mnatuambia jambo hili ni haramu, hamtaki kujihusisha nalo, hamtaki habari za siasa. Hivi kweli ukapangiwe kiongozi kesho na kesho kutwa, alafu una shida ya kutaka kuuza kiwanja chako au kununua kiwanja, wamfuata huyo huyo kiongozi? Una akili wewe? Wewe wataka uletewe maendeleo, wasema ni haramu. Mimi sichagui bwana kwa sababu ni haramu. Siasa ni jambo la haramu. Lakini wazunguruka kwa nyuma. Wazunguruka kwa nyuma. Nikizungumza hivi sio kama watu hawajijui, washajijua, wazunguruka kwa nyuma, alafu kule kwa nyuma waenda fanya yale uyatakayo. Si tunajua bwana. Watu wengine waje usiku wa manane hapa, wana vikao vyao. Mpaka usiku wa manane watu sasa hawalali. Kwa sababu gani? Hizi tarehe 20 kwenye 26 mpaka kutoka 24 mpaka 26 hapa patakuwepo na kimbuyembuya. Alafu mimi nilikuwa balozi Pongwe Kati. Sawa? Achana na ile nafasi ya ujumbe. Yaani mimi katika chama nilikuwa balozi. Sasa ule balozi wale wana mambo ya ndani wale. Kuna ile watu ambao wajumbe bwana watu wabaya. Tu pamoja? Wajumbe watu wa 2020 iliimbwa hiyo. Wajumbe watu wabaya sana. Hao wajumbe ni mabalozi. Sasa pana vitu huwa vyapita katikati yake pale. Watu watamwaga pesa kweli kweli. Pesa za mwagwa kisawasawa. Yaani mpaka mtu ile siku ya kwenda kugombania ikifika mtu kaikata milioni 7, milioni 6. Sasa wewe utakuta kwamba mwingine atasema sasa fulani kwani ana hela? Fulani ana hela. Lakini siku hizi za uchaguzi utakuta anazo. Umezipata wapi wewe? Hii siku za uchaguzi anazo sasa. Wewe pesa umepata wapi? Tu pamoja? Wewe pesa umepata wapi? Manake kuna mtu yuko nyuma yake. Manake hapa zitachezeshwa tu. Watu rushwa watapewa tu. Sasa kuna vitu nikiwa nazungumza kwa sababu navielewa. Ujikaze mwenyewe, lakini hivyo vitu vitapita. Sasa unaweza kukuta mtu labda huyu hela hana, lakini agombea mwenye hela hana. Alafu sasa bora awe vile vile hela hana na hataki kuonga. Lakini unakuja kuta aonga sasa. Hela umepata wapi wewe? Na maisha yako twayajua yako hovyo. Maana twajua kula labda ile maisha yako yalivyo, hata pale taswira ya nje tu ya nyumbani kwako twayajua. Kula kwako wala vibabaya. Lakini siku hii tayari mtu akitaka shilingi ngapi umemgaia, akitaka shilingi ngapi umemgaia. Wewe umepata wapi hela wewe? Lazima itakuwa kuna mtu yuko nyuma yako. Sasa moja katika watu waliokopo nyuma ni hawa mashehe. Mmoja katika watu ambao wako nyuma ni hawa mashehe. Kuna mashehe wapo katika hii salafu ya ovyo ovyo, kuna mashehe wapo. Tuko pamoja hapo eh? Sisi hoja yetu tunachosemea ni kwamba kama ni halali mtuambie ni halali. Isiwe mtuambie sisi huku ni haramu alafu nyinyi wenyewe nyuma mwayafanya. Wewe unakadia CCM, huyu anakadia nini, anakadia nini? Hii CCM electronic pia mtu anayo tena. Acheni bwana habari hizo kutembea na mtu mkononi bwana. Si haramu. Mwacheni mtu mwenyewe atajua mwenyewe. Mbona mwamshika nyinyi mashehe ndio mliongozana? Yaani ukitajiwa watu wako kama 7.
Yaani mpaka wakati mwingine unashindwa kuelewa kwamba hawa ni watu wa aina gani. Wewe mtu amuona wewe bwana, wewe si ndio tuambie hivi na hivi wewe. Lakini wao sasa ndio wanamshika sasa. Wanamshika mtu. Si kitu kizuri. Sasa hilo likamatwe tu. Maana yake ni kwamba wewe ambaye washughulika na tabia hiyo, iache hiyo tabia, sio nzuri. Twajua, nafahamu hata hivyo vikao mnavyofanya saa 7 za usiku, saa 6 za usiku vyajulikana. Hivyo vikao pia vyajulikana. Lakini naomba sieleke vibaya kwa wale wagombea wale. Mimi wale wagombea sina shida nao. Mimi shida yangu ni hawa. Hawa masheshe hawa salafi wavyo ndio shida yangu mimi iko hapa. Sasa huko maana wote wengine si kuna watu wangapi huko, wote wafahamiana nao, wengine ndugu zako, mwingine huyu ni babu yako, mwingine huyu ni mjomba wako, mwingine huyu si nani wako, mwingine huyu si nani wako. Mimi hawa sitaki kujihusisha huko, sina ugomvi nao wao. Na kama wataona kwamba mbona, naomba wanisamee, lakini dhamira yangu mimi sio kwao wao. Mimi kila mmoja namuombea kheri, sasa atajua mwenyewe. Mimi sasa niko katikati hapo. Huyu ndamwambia Mungu akujalie ushinde, na Mungu akujalie ushinde. Sasa mimi wote naona ni wangu tu. Lakini hoja yangu mimi iko hapa sasa. Haya. Sasa lazima tuwe na misimamo kama vile ambavyo ametufundisha nani? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa sababu An-Nabii Muhammadun hadana ila alkhair wa abadana ani sharri, ndivyo ilivyokuwa. Alafu jaa ilaina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekuja kwetu liyukhrijana min adh-dhulumati ila an-nur, ili atutoe sisi kutoka kwenye viza kwenda katika giza. Kutoka kwenye viza kwenda katika mwanga. Sasa tunavyoambiana masala kama haya, tunaambiana kwa kutakiana kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo tuko katika mwezi 7, wengine ni mwezi 8. Tu pamoja. Hapa mbele hapa pana funga ya siku ya Arafa. Wengine watafunga kesho, wengine watafunga kesho kutwa, ile ambayo hawa mabwana watasimama kuswali sala ya Idi. Funga ya Arafa, Mtume asema mimi naitarajia malipo bwana, kufuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla na mwaka unaokuja baada yake. Sawa eh? Kwa leo ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu katika hili. Siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Sawa, kwa leo hii. Lakini kesho tukipata fursa tutakuja wekana vizuri. Hii siyamu yaumi Arafa, tunatakiwa tufahamu tu kwamba kufunga siku ya Arafa, funga haiendani na tukio. Funga inaambatana na siku. Funga huwa hamna funga inayoambatana na tukio. Katika ulimwengu huu hakuna funga inayoambatana na tukio, ila funga inaambatana na siku. Funga haiambatani na nini? Yaani funga inasibiani na tukio. Funga huwa inanasibiana na siku. Tu pamoja hapo eh? Nini ninachotaka kumaanisha? Wale ambao watafunga kesho, wale salafi hovyo hovyo, wale ambao wao kesho ndo wanataka kufunga wale, ikiwa kama kesho watafunga funga yao ya siku ya Arafa, wafunge kwa kuitakidi kuwa ni mwezi 9. Wasifunge kwa kuitakidi kwamba kule kwa kuwa watu wamesimama katika mawanja ya Arafa, basi na wao ndo watakiwa wafanyaje? Wafunge. Funga hiyo haiko.
Funga hiyo haiko. Wafunge kwa kuitakidi leo twafunga kwa sababu leo ni tarehe 9. Tu pamoja hapo eh? Wakifunga kwa sababu eti mahujaji wamesimama, Mtume hajatufundisha hivyo. Wafunge kwa sababu leo ni tarehe 9. Kwa maana hiyo, sisi ambao kesho Alhamisi tutakuwa ni mwezi 8, itakuwa hatuhusiki na kule kufunga kwa sababu ile sio mwezi 9, kwa sababu funga ya Arafa ni mwezi 9. Sisi kesho itakuwa ni mwezi 8. Sasa natoa angalizo kwa watu nao wengine ambao ni awamu, maawamu ambao wamejaajaa umu wetu wasiojielewa elewa na wengine. Twaomba bwana mtambue kwamba funga ya Arafa hainasibiani na tukio lile wanalosimama mahujaji katika mawanja ya Arafa. Kuna sehemu inaitwa Arafa, alafu kuna siku nayo katika Uislamu inaitwa siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa ilianza kuwapo kabla hata ya mahujaji kusimama katika mawanja ya Arafa. Siku inaitwa hivyo ya Umu Arafa, alafu kuna eneo nalo laitwa Arafa, alafu kuna tukio nalo laitwa Arafa. Sawa, lile tukio la kusimama laitwa Arafa, lile eneo wanaloenda simama pale laitwa Arafa, alafu kuna siku yaitwa Arafa. Siku inaitwa Arafa ni siku ya 9. Kesho tarehe 8 ile siku yaitwa Yaumu Tarwiya, tarehe 8 mfunguo 3, yani mwezi 8 mfunguo 3 yaitwa Yaumu Tarwiya. Tu pamoja? Alafu mwezi 9 yaitwa Yaumu Arafa. Sasa kesho mwezi 8 kuna mwingine atasema lakini kwa kuwa kule mahujaji wamesimama, mimi ngoja nifunge. Wapata dhambi wazi kabisa, wapata dhambi kwa sababu umefanya ibada ambayo hajaifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ibada iliyofundishwa na Bwana Mtume ni kufunga tarehe 9, sio kufunga kwa sababu eti mahujaji wamesimama katika mawanja ya Arafa. Sasa twawaomba wale ambao ni viherehere, wale ambao kesho wenyewe nao watasema wanafunga kesho kwa sababu ya ulimbukeni wa kulazimisha kuwafuata Wasuudia kule, ila hali hao Wasuudia wenyewe hawataki kufanyaje. Sasa twawaomba hivi na twawataka hivi kwamba wakifunga hiyo kesho wafunge kwa kuitakidi kwamba ni mwezi 9. Wakifunga kwa kuitakidi watu wamesimama kule na wao wanafunga ili waende sawa na wale waliosimama, funga hiyo haipo. Na twawaambia wazi kwamba wanapata dhambi. Twawaambia wazi wanapata dhambi kwa kufunga funga ambayo ni bid'atun dalala, kwa sababu funga atakuwa iambatane na siku. Mbona wewe ienasibisha na tukio? Sasa hilo twatoa tuangaliza hivyo. Alafu wale ambao sisi tutakuwa ni mwezi 8 tusubiri siku ya Ijumaa ndo siku yetu ya kufunga. Ile siku ya Ijumaa ile mwezi 9 ile ndiyo siku yetu ya kufunga. Funga ya nini? Ya Arafa. Tutafunga siku ya Ijumaa. Hatutafunga kwa kuangalia tukio na hawa. Havina mnasaba kabisa. Atakayefunga kesho kwa sababu eti mahujaji wamesimama, huyu apata dhambi bwana, kwa sababu amefunga funga ambayo haijafundishwa. Ni mamoja awe sufi, ni mamoja awe salafi wa hovyo hovyo. Yoyote atakayefanya hivyo itakuwa kaenda batili. Ili uende sawa, subiri tarehe 9 uweze kufunga funga yako ya nini? Ya Arafa. Hapo itakuwa funga yako iko sahihi. Na tarehe 9 itakuwa siku ya nini? Ya Ijumaa. Ambao hao Ijumaa wenyewe wanaswali Idi hapo. Hayo wakisema oh, leo watu wa siku ya Idi wamefunga, majibu ni achieni nayo mimi. Na wasubiri kwa hamu hawa. Oh, leo Ijumaa siku ya Idi, hawa wamefunga siku ya Idi, ni haramu kufunga siku ya Idi. Naombeni nishike dhima hilo. Majibu ya hivyo nitaomba mniachie mimi, nitapambana nao kwenye hilo, wala sina tatizo nalo. Hapa nawekea njia ya ustaarabu kidogo, ili tusiwe ile mkanganyiko kila siku kuwasema kuwasema. Sasa nimewekea njia kidogo.
Sasa wakija, oh, mmefunga siku ya Idi ni haramu, sio kufanyaje? Jambo hilo nyinyi naombeni, nalishika hilo dhima. Sawa, nitapambana nalo mimi. Wallahi wa billahi wa tallahi, na nitawanyoosha. Labda wasiseme, lakini kama wakithubutu kusema, nitapambana nalo na nitawanyoosha. Kama nilivyomnyoosha mwenzao Jamada vizuri kabisa na akakimbia maswali yangu mpaka leo hii, basi na wao nitamnyoosha. Yeyote atakayesimama akasema namna hiyo, mandhari atasema public kuwaambia wananchi kashika spika, basi huyo nitapambana naye. Lakini hawa mtu kasema chini, utamwacha atajua mwenyewe huko. Sasa wewe subiri ile siku ya Ijumaa, ndio siku yako ya nini? Ya kufunga, ambayo wewe leo mwezi 7, kesho mwezi 8, sio siku ya kufunga ya Arafa, kwa sababu hapa ni mwezi 8. Arafa haifungwi mwezi 8. Arafa yafungwa mwezi ngapi? Mwezi 9. Naomba ile watu walikamate ili tuweze kuwa sawa. Na funga ya Arafa ni tusiiwache ndugu zanguni, kwa sababu inasamehe madhambi yaliyotangulia ya mwaka, yani ya mwaka uliopita na ya mwaka unakuja mbele, yale madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa makubwa hivyo, ya madhambi madogo madogo na wapewa thawabu pia. Sasa ni jambo muhimu sana, siyamu ya umi Arafa, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla was sanata allati ba'da. Wal kamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.